Mpenja kitenge vipi?
Mpenja.
Meneja, mazoezi ya awali tangu mmetua Zanzibari, kwa hichi ambacho umekiona hapa na umeshuhudia kuelekea Jumamosi, nini cha kuambia wananchi?
Yeah. Kwa kweli kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kusafiri salama kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Hakika imekuwa ni wakati mzuri kurejea tena Zanzibar baada ya fainali ya CRDB Federation Cup, na historia mnaifahamu. So kwetu sisi ni kama tuko nyumbani. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumekuja kuipata ya kuleta burudani upande huu mwingine wa Tanzania. So mazoezi ya kwanza leo Zanzibar tumekuwa na wakati mzuri sana kama ambavyo mmeweza kushuhudia. Wananchi wanajua kazi yao. Tumekuwa tukiwa tunaenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya Afrika na I mean ndani na nje ya Tanzania, na wamekuwa kwa kiasi kikubwa sana wakiwa wanatupa support. Zanzibar ni wakati wao wa kuweza kupata ladha hii ya Champions League. Mwamko tumeona jinsi ambavyo umekuwa mkubwa wa kuweza kununua tiketi kuelekea kwenye mchezo husika. Nadhani hichi ambacho tumekiona kitaenda kumalizika vizuri sana siku ya kesho, ambayo itakuwa ni siku moja kabla ya siku ya mchezo. So wananchi ambao watakuja uwanjani, tunaamini watakao kuwa wanatoka Unguja, watakao kuwa wanatoka Pemba, watakao wanatoka Tanzania bara, watakuja kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi hicho ndicho kitu ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kuwaongezea nguvu vijana wetu na kwenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua inayofuata ya group stage. So kwetu sisi hichi ambacho kimeshatokea mpaka sasa hivi tunaamini tuko zaidi ya 80% ya kuweza kutimiza lengo. So waendelee kuhakikisha kwamba wanakata tiketi na kuja kwa wingi uwanjani, na sisi hichi ambacho tunakifanya hapa tutaenda kudeliver uwanjani.
Kiungio baina ya uongozi na benchi la ufundi, viongozi wanasemaje, benchi la ufundi linasemaje kuhakikisha Young Africans wanatinga hatua ya makundi?
Uongozi, technical bench, wachezaji, mashabiki, wapenzi, kila mtu anataka kuiona Yanga kwenye hatua inayofuata ya group stage. Then baada ya hapo tutaanza tena kupiga hesabu nyingine kuelekea hatua nyingine ambazo zitakazofuata. So hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kiko kwenye akili zetu sote, na tunaamini kabisa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tumeyapata, kwa quality ambayo tuko nayo kwenye kikosi, tunaenda kulitimiza hilo na mwisho wa siku kuweza kutimiza moja ya lengo la kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye group stage kwa mara ya pili mfululizo.
Meneja, pengine wachezaji gani ambao leo kwenye mazoezi hawajaonekana kabisa?
Ukiangalia kama mmekuwa makini kufuatilia mazoezi tangu tumeanza, wachezaji 24 wako hapa, wachezaji watatu tu ambao hawapo, ambao ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, amepata matatizo ya kifamilia usiku kabla ya safari, na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu ya kuweza kuwa mstamilivu na kuweza kuhandle matatizo yale ya kifamilia ambayo yametokea. Lakini mwingine ni Shehan Ibrahimu ambaye yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20, na watatu ni Farid Musa ambaye ana recover kutoka kwenye operation ambayo alifanya. So hao ni watatu ambao hawako, lakini the rest umewaona wote hapa. So hiyo ndio hali ya kikosi chetu.
Siku hazifanani meneja, umeponaje Zanzibar kwa mara hii?
Naam.
Siku hazifanani Zanzibar mara hii umeiona vipi? Boli itatembea Jumamosi?
Alhamdulillah, Zanzibar ni njema kila ambapo tunakuja, na tunaamini wakati huu utaenda kuwa wakati mzuri pia wa kuweza kupata furaha, lakini pia kuandika historia upande huu wa visiwani.
Kila la heri.
Shukran.